Bwana, mwaka 22 umeweza kwa kishindo kwelikweli, na tunaonyesha wazi kabisa kwamba mwaka huu umekuwa ni mwaka mzuri kwa upande mzima wa timu nzima ya WCB ikiongozwa na mkurugenzi wa lebo hiyo ambaye ni Nasib Abduli ama Diamondplatnumz katika lebo hiyo ya WCB. Siku ya leo kuna habari ya moto kwelikweli, na hizi ni habari ambazo tunaonyesha wazi kabisa nyimbo tano bora na wasanii watano bora katika mtandao wa YouTube ambazo zimekuwa zikitrendi sana katika mtandao wa YouTube katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, tukumbuke tu kwamba jambo hili limeonyesha wazi kabisa kwamba timu nzima ya WCB inaonyesha wazi kabisa kwamba mwaka huu umeanza vizuri kweli kweli na wako juu kweli kweli kuliko timu yoyote ya mziki katika nchi hii ya Tanzania. Tukumbuke tu kwamba kuna timu kubwa tatu za mziki wa kizazi kipya ama mziki wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Hapa nazungumzia timu nzima ya WCB, Konde Gang na upande mzima wa Kings Music ikiongozwa na mkurugenzi wao ambaye ni ALIKIBA. Sasa kuna taarifa ambayo imekuwa ikivumishwa sana katika mitandao ya kijamii, na hii sio taarifa nyingine basi ni taarifa ile ya music chart ambazo zimekuwa zikitrend sana katika mtandao ule wa YouTube, na YouTube wenyewe wametuletea chat hizi katika meza zetu hizi za Stevanez zikionyesha wazi kabisa kwamba wasanii watano bora na wasanii nyimbo zao tano bora ambazo zimeingia katika trending katika upande mzima wa YouTube katika nchi hii ya Tanzania. Nitaenda kusomea mwanzo hadi mwisho tuone wazi kabisa kwamba ni nani amekuwa namba moja na nyimbo gani imekuwa namba moja katika trending mpaka namba 5 katika upande huu wa YouTube katika nyimbo ambazo zina trendi katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, namba moja si mwingine bali ni Nasib Abduli ama Diamondplatnumz na nyimbo yake ile ya Unachezaje music video inaonyesha wazi kabisa nyimbo hii imekuwa ikionyesha kupendwa kwelikweli katika mtandao wa YouTube na imekuwa ikishika namba moja katika mtandao huo wa YouTube ndani ya siku 6 mfululizo. Bwana, hili sio jambo la mchezo kwelikweli katika mtandao huo wa YouTube kushika namba moja katika siku 6 mfululizo ndani ya mwaka huu 2021 mpaka 2022 siku hii ya tarehe 5 mwezi huu wa kwanza mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Namba 2 ni si mwingine bali ni tena ni Diamondplatnumz na nyimbo yake ile ya Unachezaje. Hii ni dance video na tunaona wazi kabisa kwamba ametoa music video ya Unachezaje na pia vile vile akatoa na dance video ya nyimbo hiyo ya Unachezaje katika mtandao huu wa YouTube katika nchi ya Tanzania. Bwana, namba 3 ameshika tena The Ben ambaye amemshirikisha Diamondplatnumz na nyimbo yake inafahamika jina la Wild, lakini tukumbuke kwamba The Ben si Mtanzania, The Ben ni mtu kutoka Rwanda. Hivyo basi nyimbo hii ilishirikishwa Diamondplatnumz, lakini tuna wazi kabisa kwamba The Ben amemwambia kwamba Diamondplatnumz apost katika ukurasa wake ule wa YouTube ili mradi kwamba wapate views wengi na wapate nyimbo hizo kusambaa kwa kiasi kikubwa, kuzingatia kwamba Diamondplatnumz ndiye namba moja katika msanii ambaye anaongoza kwa subscriber katika nchi hizi za Afrika na bara zima hili la Afrika. Namba 4 na huyu si mwingine bali ni Zuhura Hassani ambayo amemshirikisha Bonti Smith na Taylor ICU na nyimbo yake ile inafahamika kwa jina la Kitu, imeshika namba 4 katika mtandao huo wa YouTube katika upande ule wa trending ambazo zina trend katika mtandao huo wa YouTube katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, namba 5 ameshika Lava Lava na nyimbo yake ile ya Ngali Ngali. Bwana, Ngali Ngali imeshika namba 5 katika mtandao huo wa YouTube kwa zile ambazo zina trendi katika nchi hii ya Tanzania katika upande ule wa YouTube. Bwana, namba 6 na usi mwingine bali ni Konde Boy Harmonize la Jaba Bikali Tembo ndiye ameshika nyimbo namba 6 na nyimbo yake ile ya Serious Love ambayo imetoka siku ya juzi, siku ya tarehe 3 mwezi huu wa kwanza mwaka 2022, mwaka mpya kweli kweli wa mwaka 2022. Tukumbuke tu kwamba nimekutajia nyimbo 5 bora ambazo zimeingia katika trending katika mtandao wa YouTube, lakini hii na namba 6 nimekupa kama nyongeza ili mradi tuweze kuona wazi kabisa kwamba ni nani anakuwa akifuata katika timu hiyo nzima ya WCB. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 5 wameshika timu nzima ya WCB katika mtandao huo wa YouTube katika zinazo trend katika nchi hii ya Tanzania katika mwaka 2021 mpaka 2022. Tukumbuke tu kwamba timu nzima ya WCB ndiye imeshika namba 1 mpaka namba 5 ama top 5 yote imetoka katika timu nzima ile ya WCB. Lakini katika namba 6 ndiyo mtu mzima ameingia kutoka kwenye ile lebo ya Konde Gang na uso mwingine bali Ni Konde Boy ama Harmonize. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa upande mzima wa WCB, na wazi kabisa kwamba mziki wa timu nzima ya WCB unazidi kupenya na unazidi kufika vizuri kweli kweli katika mtandao wa kijamii, hasa katika mtandao ule wa YouTube. Tukumbuke tu kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakichangia mziki huu wa Bongo Flava katika nchi ya Tanzania, basi Nasib Abduli ama Diamondplatnumz amekuwa ni moja kati ya watu ambao wakichangia mziki mzuri katika nchi ya Tanzania na kuinua game hili la Bongo Flava lifike mbali zaidi katika nchi hizi za Afrika na katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na wazi kabisa kwamba timu nzima ya WCB wanatumia mitandao vizuri ya kijamii, ndio maana wamekuwa katika top 5 zinazotrend katika mtandao ule wa YouTube katika nchi ya Tanzania. Kwa upande mzima wa Alikiba, tuna wazi kabisa kwamba hayuko kabisa hata top 10 katika zinazotrend katika mtandao ule wa YouTube na katika upande mzima wa Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa upande mzima wa timu nzima ya WCB, na wazi kabisa kwamba watu hao timu nzima ya WCB wamekuwa wakifanya mizuri kweli kweli katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa YouTube. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na upande zote hizi tatu zinaonyesha wazi kabisa kwamba mziki umekuwa ni ajira kwa vijana wote, na pia vile vile wamekuwa wakiushambulia mziki wa Bongo Flava katika nyanja tofauti tofauti na katika lebo tofauti tofauti katika nchi hii ya Tanzania. Tukumbuke tu kwamba albamu bora ndani ya mwaka 2021 tunaona wazi kabisa kwamba katika nchi hizi zote za Afrika albamu ya Alikiba pekee ndio ilishika namba 6 katika nchi hizi za Afrika na katika upande huu mzima wa Afrika Mashariki. Kwa upande mzima wa Afrika Mashariki, albamu ya Alikiba ya Only One King ndio ilishika namba 1 ukizungumzia katika nchi zote hizi tano za Afrika Mashariki. Kutoka hapa nchini Tanzania ameokoa jahazi kwa kushika namba 1 katika nchi hizi za Afrika Mashariki, lakini kwa Afrika nzima ameshika namba 6. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, lakini kwa upande mzima wa Konde Boy ndio kama tunavyoona hivyo, amekuwa ni namba 6 katika mtandao huo wa YouTube, katika zinazo trendi katika mtandao wa YouTube katika nchi hizi ya Tanzania ama upande huu wa Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika mziki huu wa Bongo Flava. Ni wazi kabisa kwamba mwaka 2022 wasanii wengi wa kizazi kipya na wasanii wa Bongo Flava katika nchi ya Tanzania wameonyesha kujipanga vizuri kuwakilisha mziki huu wa Bongo Flava unafika mbali na unaingia katika zile rekodi za kidunia katika mziki huu wa kizazi kipya. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Nikukumbushe tu kwamba wasanii hawa watatu, wawili wapo katika mapenzi, yani nazungumzia wapo katika urafiki, nazungumzia upande mzima huo wa picha kushoto hapo, kama unavyoona Alikiba na Harmonize wapo na ushikaji fulani hivi, lakini kwa upande mzima wa WCB ama Diamond Platnumz iko kivyake vyake pamoja na timu yake nzima ya WCB. Bwana, ukiwa kama mdau, hakikisha utatoa comment yako swala hili, tuambie unaona ni sahihi kwa hizi chati katika upande ule wa YouTube ama sio sahihi, na pia nikukumbushe tu hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Chapo. Next time tutaonana. Peace. Bye bye.